Wananchi wa kijiji cha Itumba, kata ya Chalangwa, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya wamegoma kujiandikisha katika daftari la mpiga kura baada ya kitongoji cha Simbalivu kuhamishiwa kata ya Sangambi umbali wa zaidi ya kilomita 10. Wakiongea kwa nyakati tofauti wakiwa na mabango yanayoomba rais na waziri wa ardhi kuingilia kati sakata hilo, huku wakisisitiza msimamo wao wa kutojiandikisha.
Mimi binafsi na wote kwa ujumla na wananchi wote hatupo tayari kujiandikisha, hatupo tayari kuchukua fomu kujaza chochote. Hivi mimi nikajiandikishe nimpigie nani kula wakati mimi wameninyima uongozi? Mimi hapa nilipo, kama nitajiandikisha hapa, hiki kikiwa kijiji, nina uwezo wa kwenda kugombea zile nani ngazi ndogo ndogo. Kama hiki kitakuwa sio kijiji, nijiandikishe ili mimi nimfaidishe nani? Nikawe kwa nani? Yaani niende kijiji chetu kiende kwa nani? Kama hiki kijiji kitakuwa na vitongoji vitatu, wakati kijiji kitakiwa kiwe na vitongoji vinne. Kijiji tayari kimeshakuwa na vitongoji vitatu, hicho sio kijiji tena. Sisi ambao ni wananchi wenye hali ndogo ndogo, na maana hatuna uwezo wa kushika uongozi, nijiandikishe ili iweje? Sisi hatujiandikishi, tunataka rais afike hapa. Kama sio rais basi afike waziri mwenye dhamana aje tutatulie ule mgogoro, kwa sababu umeenda zaidi ya chaguzi nne.
Kwa sababu utaona itakuwa inawezekana vipi GN ziwe mbili, GN moja iwe Sangambi ya kuandikisha wapiga kura, GN nyingine iwe Itumba ya kuandikisha wapiga kura. Hakuna uongozi wowote uliokuja ukafuta GN iliyotangulia ili walete GN nyingine ambao wanadai kwamba ndio wenye halali ya kushika kwa kuandikisha kura, yaani GN ya Sangambi. Kama wangekuwa naweza hilo, wangefuta kwanza GN ya kwanza, kwa maana ya kukusanya pande zote mbili, watoe maamuzi sahihi yanayoweza kuhalalisha wao kuwa ndio wananchi wao, ndio wale wa Sangambi, GN iwe ya kwao, waandikishe wapiga kura wao.
Diwani wa kata Chalangwa Haji Elias Chapa amekiri kuwepo kwa mgomo huo na kwamba swala hilo linashughulikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwenye swala la uandikishaji, mimi nafikiri nilivyokaa kwenye mkutano na wananchi nikasema hili zoezi la uandikishaji liendelee, kwa sababu hili halihusiani sana na masuala ya mgogoro, kwamba tujiandikishe tupate viongozi. Baada ya hapo hawa viongozi tutakaowapata sasa ndio tuanze kupambania hilo jambo sasa, kwamba tukirudishe hichi tena nini kitongoji. Kwa hiyo ndio swala lipo. Hivyo niambia wapiga kura, nafikiri nilipigia Mheshimiwa DC, niliwasilisha vitu kwenye uongozi wa chama, wakaniambia mheshimiwa, hili jambo tunakuja kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri alikuja katibu tarafa, tulianza kuzunguka kwa wananchi, naye akataka ajiridhishe. Tumezunguka na katibu tarafa, tumehamasisha watu, bado wakawa na mgomo.
Kwa upande wake, msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, Tamimu Kambona, mbali ya kukiri kuwepo kwa mgogoro huo, amewasihi wananchi wajiandikishe wakati swala lao likipatiwa ufumbuzi.
Ni kweli nikiri kwamba katika wilaya ya Chunya tunayo changamoto moja iliyoko katika kata ya Chalangwa katika kijiji cha Itumba, kitongoji cha Simbalivu. Kitongoji cha Simbalivu ambacho sasa kinatambulika kiko Sangambi ndicho ambacho kimeleta mvutano huo na mgogoro huo na unaopelekea wananchi kugomea kutokuwa na mwitikio mzuri sana kwenye kujitokeza katika uandikishaji wa daftari ili ya wapiga kura. Niseme kitu kimoja, ukweli ni kwamba wale wananchi wao hawahitaji kuwepo Sangambi, wanahitaji wawepo Chalangwa kwenye kijiji cha Itumba. Sasa kwanza mimi niwaombe wale wananchi wao wajitokeze kuendelea kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Sisi kama serikali na kama halmashauri, swala la kuwabadilisha wao kuwarudisha kwenye kijiji chao mama wanachokihitaji, sisi sio kwetu, sio tatizo. Yaani mimi kama mkurugenzi wa halmashauri sioni na siwezi kuona wananchi wanapiga kelele, wanalalamika, wanaona kama wanaonewa kwamba wamepelekwa kwenye eneo ambalo wao walihitaji. Wao wanakohitaji, mimi niko tayari kulisimamia hilo, kuhakikisha wananchi wale kitongoji chao kirudi kwenye eneo hilo ambalo wanalihitaji wao. Lakini kubwa waende wakajiandikishe kupiga kura, ili hata kama na kesho na kesho kutwa sisi tutakapofuatilia swala lao, na mimi hata kama uchaguzi wa serikali za mitaa unaisha, tutaendelea kulifuatilia hili swala, tuhakikishe tunalimaliza kabisa, ili wananchi wakae kwa amani.
Zimebaki siku chache kukamilika kwa zoezi la uandikishaji lililoanza Oktoba 11 mwaka 2024 na litatamatika Oktoba 21 mwaka 2024. Hivyo mamlaka zitatue haraka mgogoro huo ili kutoathiri zoezi zima la uchaguzi.